Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update nyingine ambayo ni exclusive kutoka pande za Tanzania, Dar es Salaam. Hapa moja kwa moja namzungumzia msanii wa Bongo Flava kizazi kipya, kijana mwenye melody kali sana ambapo watu wengi sana wanamfahamu kwa kazi zake nzuri. Hapa namzungumzia Aslay. Sasa Aslay ni kwamba amesikika akihojiwa na kituo kimojawapo huko nchini Tanzania, ambapo akafunguka kuhusiana na situation nzima ya maisha yake ya mahusiano kwa sasa. Ya Aslay ameclaim kwamba yuko single na wala hana mpango kabisa wa kudondoka katika mapenzi na mdada mwingine pale pande za Tanzania kwa sasa, kwa sababu anasema kwamba amefocus na maisha yake na mziki wake zaidi, na pia amefocus pia na kumlea mtoto wake. Aslay inasemekana kwamba alikuwa ana mpenzi ambapo hapo zamani mpenzi wake aliachana naye, lakini walibahatika kupata mtoto mmoja ambaye amezaa naye, na ndio huyo mtoto ambaye sasa hivi Aslay akimlea, na amesema kwamba yuko tayari kabisa kuingia tena katika mahusiano mengine kwa sababu anaogopa kwamba wadada wengine huwa wanampenda kutokana na sababu tu ile fact, yani yeye ni mwanamuziki na pia vile vile labda kwa kipato alichokuwa nacho. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinamfanya yeye Aslay awe na hofu sana kwamba mapenzi ya kweli kwa upande wake hakuna. Kwa hiyo ameamua kwanza atulie single. So Aslay amefunguka hivyo. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na swala zima la Aslay? Labda una ushauri upi kwa kijana Aslay? Ni kijana bado mdogo sana na anatakiwa labda kuwa katika mahusiano. Unaweza kudondosha maoni yako hapo chini katika comment. Nitakuwa niki replay kila comment ambayo nitakuwa naiona, just in case ukiwa unadondosha comment ambazo ni point. So that's it. Your boy's out. You did.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.